Maishani hakuna amani.
Dhiki, huzuni
Zimejaa mioyoni mwao, watu wasumbuka maishani, hakuna amani.
ya kwamba Dhiki, huzuni
Zimejaa mioyoni mwao, watu hawa ni watu waasi, watoto wasema uongo, wasiotaka kusikia sheria za Bwana.
maana watoto wasiotaka kusikia, maana
Watu hawa ni watu waasi, watoto wasema uongo, wasiotaka kusikia sheria za Bwana.
watoto wasiotaka kusikia.
Waambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo.
Haleluya, haleluya! Ninawasalimu ndugu zangu katika jina la Bwana Yesu. Ni shukurani kubwa tena, Bwana Mungu wa mwanzilishi ametukusanya tena. Mimi kila saa nashangaa kwa sababu nilikuja hapa nikiwa mtu muoga sana. Kuona mtu amesimama hapa,
Seeing anyone having stood up here,
mimi nilikuwa nashangaa na mzee Mwero.
I was amazed by Mzee Mwero.
Mimi naona ni mzee na anaimbisha kabisa.
I thought he was old, and he would sing very well indeed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nikasema watu wamejaliwa Bwana.
I said, these people are enabled, man.
Hata ule uzee wake hauoni.
He didn't see his old age.
Ndio anaruka vizuri kabisa.
He would jump about very well indeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi niliona huku ni kwa watu wazima Bwana.
I thought these people were adults, all right?
Nakaa pale lakini naangalia sana.
I was sitting there, but they were looking at them very closely.
Sikuwa na mawazo hata ndani ya moyo wangu kwamba siku moja nitasimama hapo nikaribishe.
I didn't have any thoughts inside my heart that one day I would stand here and welcome.
Sikuwa na mawazo hayo kwa sababu niliona hiyo kazi iko mbali na mimi sana.
I didn't have such thoughts because I saw that work was very far away from me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni mpango ya Mungu kuja kwetu kanisani.
Therefore, it is God's own plans for coming to church.
Mungu anatupenda, ndio sababu ya kuja hapa kanisani.
God loves us. That's why He brings us to the church.
Maana neno lake ameliweka la kufaa maisha yetu, mioyo yetu, miili yetu
Because He's kept His word of benefiting in our lives. All our ways, our bodies
inaokolewa na hilo neno.
are saved by the word.
Kwa hivyo Mungu akituleta namna hii, huwa ametuleta ana makusudi na sisi.
Therefore, once God brings us like this, He's brought us with particular purposes with us.
Una shida gani?
Whatever problem you have, whatever complications you have, God has brought you for the purpose of you being able to hear.
Una matatizo gani? Mungu amekuleta makusudi upate kusikia. Haleluya.
Hallelujah.
Makusudi upate kusikia.
The purpose is for you to hear.
Ukisha kusikia unajua, kumbe hapa nakosa kupata hiki kitu kwa sababu ya neno hili, kwa sababu ya neno hili, kwa sababu ya neno hili.
Once you hear, you know then. So this place, I'm not getting this thing because of this thing, because of this thing, because of this thing.
Una suluhisho.
Then you solve it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Suluhisho linapatikana kwa sababu umesikia neno la Mungu.
The solution is found, obtained, because you heard the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umesikia neno la Mungu.
You heard the word of God.
Na Mungu yuko tayari, yeye ameshatumana neno lake, anataka wale wenye kusikiliza wapate kuokolewa, wapate kuondolewa yale matatizo yao.
And God is quite ready. He already sent His word. He wants those people who can listen, that they may be saved, that they may have their problems removed from them.
Na leo ni siku ya maombi.
And today is a prayer day.
Una shida gani ambayo Mungu anataka umweleze kwa kinywa chako?
What problem is it that God wants? He wants you to inform Him with your own mouth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna barua nyingi ziko hapa ndani, na wewe unaweza kuwa na shida yako, unaweza kuwa na haja yako, unaweza kuwa na matatizo yako.
There's so many prayer requests inside here, and you may have your own problem. You may have your need. You may have your complications as well.
Wakati ule wa maombi ule unahitajika wewe nawe ile haja yako ile nitie hapo ndani.
At the time of prayers, all you are needed to do is that your need, put it inside there. You pray for people,
Unaombea watu na ile yako nayo hiyo itie hapo ndani.
and then put your need and requirement inside there.
Maana Mungu siku ya leo hii ako tayari kukusikiliza wewe.
Because this day, God is quite ready to listen to you, whatever need you have, whatever requirements you have, what do you want Him to do for you?
Una haja gani? Una mahitaji gani? Unataka kufanyie nini? Mwambie Mungu kwa kinywa chako.
Tell God by your own mouth, hallelujah, whatever you want.
Haleluya. Yale utakayo yale mweleze Mungu ukiwa magotini pale kwa moyo wako wote, yeye atakusikia.
Just inform God while kneeling down wholeheartedly. He will hear you because you have come to cry because of other people.
Maana umekuja kulia kwa ajili ya watu wengine. Haya, kile kilio chako nawe kitie hapo, umwambie Mungu, njaa yangu ni hii, mimi nina haja hii, mimi nina haja hii, ukiwa magotini pale.
Okay, put your cry there also and tell God, this is my hunger. I need this. I have this requirement. While on your knees there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atakujibu.
God will answer you.
Mungu atakupa haja ya moyo wako.
God will give you the desire of your heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi mimi nashukuru kwa sababu hata ninaposimama hapa mimi kwangu naona ni muujiza.
So I'm so grateful because even if I stand up here, I see it as a miracle to me.
Naona ni mtu sistahili
I don't deserve at all to stand before adults.
kusimama mbele za watu wazima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni Mungu anafanya kunitia nguvu kwa yale maombi ya mtumishi wa Mungu anaotuombea kila saa.
It's God who is strengthening me through the prayers of the servant of God, which he prays for us every now and again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi, tusimcheleweshe mnenaji, tumpe nafasi mapema atuambie yale ambayo Mungu wa mama mwanzilishi ametuma ndani yake kupitia kwa mtumishi wa Mungu.
Therefore, today is a prayer day. We should not delay the speaker. Let's give him an early time to tell us whatever things God of the Founder Mother has sent in him through the servant of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibu Pastor Rimba, unene na sisi, utuambie kila neno ambalo Mungu wa mama mwanzilishi amekuwezesha, atakutia nguvu.
Therefore, welcome Pastor Rimba and speak to us. Tell us everything which God of the Founder Mother has enabled you and strengthened you.
Nena kila neno analokuhimiza, tuambie, maana tuko hapa tunataka kufunguka.
Speak everything that is urging you. Tell us, because we are here, we want to be released.
Karibu Pastor Rimba, karibu sana.
Welcome, Pastor Rimba. Welcome very much.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni njema,
It is a good evening.
jioni ya maombi.
It's an evening of prayers.
Mungu ametutia nguvu, tumekuja pamoja.
God has strengthened us and we have come together.
Amen.
Amen.
Mungu wa mama mwanzilishi ametutia nguvu
God of the Founder Mother has strengthened us, coming here together
kuja pamoja mbele za mtumishi wake
before his servant,
ili tukaungane pamoja, yeye akiwa pamoja nasi,
so as to unite together, him being together with us.
roho yake iko pamoja nasi.
His heart or spirit is together with us.
Ndio umesikia mtangazaji mzee wetu akisema, wewe kama una lako,
That's why you have heard from our announcer, our elder, saying that if you have your own issue, when we go down kneeling, you also talk about it.
tunapoenda magotini tia humo ndani. Mungu wa mwanzilishi nifanyie lile,
And God of the Founder Mother, please do me this.
na Mungu wa mwanzilishi nifanyie lile.
And God of the Founder Mother, please do me this.
Amen.
Amen.
Na ukiamini kule moyoni kwamba Mungu amesikia, maana tuweza kuja kwa maombi kama kawaida tu, ni ibada ya Alhamisi.
And once you believe in your heart that God has heard, because we can see that prayers are just an ordinary thing. It is a service on Thursday.
Sasa waja, maana ni ibada ya Alhamisi,
So you are coming because it is a service on Thursday.
tunaomba maana ni kawaida ya maombi kila Alhamisi.
You are praying because it is normal for us to pray.
Lakini ukiomba kutoka moyoni na uamini Mungu amesikia,
But when you pray right from your heart and you believe God has heard, then it will all belong to you.
vitakuwa vyako kesho. Utaona kesho amefanya pale na pale.
You find tomorrow having done.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapo ndani ya moyo wako hapo uamini Mungu amwanzisha amesikia,
Inside your heart, you should believe that God of the Founder Mother has heard,
maana hatuko peke yetu.
because we are not alone.
Mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu,
The servant of God, Emmanuel K. Mzungu,
roho yake iko pamoja na sisi.
his spirit is together with us.
Amen.
Amen.
Na uamini kule moyoni Mungu atafanya.
And you believe right in your heart,
Utaona kitu hicho umekipata, na wokovu huo umeupata, na amani hiyo imeipata, maana Mungu wetu anasikia maombi.
then you find that thing coming to you, and that salvation also coming to you, and that peace also coming to you, because our God hears all our prayers.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ametuleta tena jioni ya leo.
That's why he has brought us together again this evening.
Wako walioleta barua zao hapa mbele za mtumishi wake.
There are people who have brought the prayer request before the servant of God.
Wana imani tukipiga magoti
They have faith that once we kneel down
pamoja na mtumishi wa Mungu, Mungu atasikia na watajibiwa haja za mioyo yao.
together with the servant of God, that God will hear and they will be answered.
Na watapata.
And they will receive.
Watapata.
They will receive.
Ndio hata wewe hukuleta barua yako,
That's why even though you have not brought your prayer request,
lakini tunapoenda magotini uweke lako mbele,
but when we go down kneeling, you also talk about your issues,
Bwana Yesu atakutimilizia haja ya moyo.
then God is faithful and fulfill all your needs.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio nilikwambia jana, kuhubiri si kitu cha kujivunia,
That's why I told you yesterday that preaching is not something we should be proud about,
maana tunafanya kufanywa na Roho wa Mungu kwa maombi ya mtumishi.
because we are just made to preach by the Spirit of God.
Na mimi popote napotumwa makanisani na mtumishi wa Mungu,
And whenever I'm sent in the churches by the servant of God, I always pray to God that help me, that I should not commit you sin,
humuomba Mungu nisaidie nisikutende dhambi, uniamuru onyo niogope
that you command me or instruct me of a warning and I fear,
kwa sababu ya sura ya yule pale na sura ya yule pale.
because of the face of that one and the face of that one,
Sasa nisite kunena onyo hilo,
that I should not talk about that warning,
maana hapa kuna yule atakwazika na yule atakwazika.
because maybe a brother will be offended or a sister will be offended.
Mwambia Mungu niokoe.
I normally tell God, save me from that.
Amen.
Amen.
Lolote uliamurulo
Anything that you command me
kwa kinywa changu, liwe ni la onyo, liwe ni la kufundisha,
through my mouth, be it a warning or maybe a teaching,
nisilizuie.
that I should not hinder it.
Amen.
Amen.
Kwa kuangalia sura ya mtu na sura ya mtu, labda yule atakosa kunipa mkate, usinipe mkate wako.
By looking at somebody's countenance and somebody's countenance, or maybe that one will not give me a loaf of bread. Don't give me a loaf of bread.
Amen.
Amen.
Lakini nisizuie lile Roho ananipa kulitamka.
But I should not stop the Spirit, the word that he gives me.
Maana kama litakukwaza wewe, linaokoa mwingine pale.
Because the word will offend you, but it will save another one.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama litakukwaza wewe, lakini limetoka kwa Bwana Mungu yule wa kuokoa, mwingine ataokoka pale na mwingine ataokoka pale.
If the word to you is an offense, but it's coming from the Lord God, the saving God, then one will be saved. One will be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Siku moja mwanzilishi missionary aliniita pale ofisini enzi hizo,
One day the founder of this church called me in the office.
akaniambia, Rimba, ukienda kuhubiri
He told me, Rimba, when you go out preaching,
acha woga na ujitunze na maneno yasiyo na maana.
do not fear and be careful from things which are useless.
Acha woga na ujitenge na maneno yasiyo na maana.
Do not fear and separate yourself from useless things.
Acha woga na ujilinde na maneno yasiyo na maana.
Do not fear and separate yourself from useless things.
Mungu anakuamuru hivi alafu unaogopa.
God is commanding you this and then you fear.
Labda mzee Mangale hapa atakwazika.
Or maybe Elder Mangale will be offended.
Amen.
Amen.
Na akwazike.
Let him be offended.
Lakini kama hii Roho ameamuru ni kweli, ili aokoke mpaka aje kwa hii kweli ya Mungu,
But if the Spirit has commanded that I say this, for him to be saved, he must come to this word.
hata akae miaka 10.
Even if it's to stay for 10 years.
Amen.
Amen.
Lakini zuie Roho analoliamuru.
But then I stop the Spirit from what is commanding me.
Kila saa umuomba Mungu nisaidie.
At every hour I do pray to God that help me.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana jana alinipa mkate na tai hii ni yeye aliyenipa.
Because yesterday he gave me a loaf of bread. And he gave me also this tie.
Sasa Mungu anaamuru onyo, nione litakosea Mr.
So God now commanding a warning.
Mkala hapa.
Oh, I'm going to offend Pastor Mkala here.
Msifanye hivyo huko makanisani.
Do not do that even in churches.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkate utakula, roho hii inapotea kesho.
The bread will come to you and this spirit is perishing tomorrow.
Maana huku ulizuia ile kweli ya kumuokoa.
Because you stop the truth which will save him.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakataa kulaumika.
You don't want to be blamed?
Haleluya.
Hallelujah.
Wazuia kweli ya Mungu, onyo la kuokoa roho
You are hindering the truth of God. A warning that will save the spirit.
kwa sababu ya mkate.
Because of a bread.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio sisi sote tuko hapa ni mashahidi
That we are here as witnesses
kwamba Mungu wetu wa mwanzilishi ni Mungu wa kuokoa.
that the God of the founder mother is a saving God.
Kila mmoja aliye hapa ni shahidi kwamba Mungu wetu huyu tunayemwabudu
Everyone who is here bears witness that the God we worship
katika mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu
through his servant Emmanuel K. Mzungu is a saving God.
ni Mungu wa kuokoa. Maana una wokovu umeuona wewe na una baraka uliziona wewe, ndio zimekufanya wasikia kuhimizika.
Because there is salvation you have seen, and there is a blessing you have seen. That's why it has made you to be urged that today I wouldn't be alive.
Mimi leo nisingekuwa hai, ningezikwa kitambo.
I would have been buried a long time ago,
Asma ilikuwa imeniua, nilikuwa nimekufa tayari na ugonjwa wa pumu.
because already I was dead because of asthma.
Amen.
Amen.
Na kifua kikuu, akaswende zalana.
And tuberculosis and syphilis of curse.
Lakini kwa mafundisho haya
But by these teachings,
yaliyofunuliwa ndani ya mwanzilishi missionary,
which were revealed in the founder missionary,
kufahamu kweli ya kwamba
knowing the truth that
kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi yake, kuchukia baba na mama na anasa na uovu.
the hindrance of one's good is his own sins, hating your father and your mother and pleasures and all evil.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilipojaliwa kufundishwa hayo
When I was unable to receive the teaching and to accept them and to forsaking those ways
na kukubali na kuacha njia hizo na kuamua kumpendeza Bwana Yesu kwa kuacha mabaya hayo, nilipoombewa magonjwa hayo yakapona.
and deciding to please Jesus Christ by forsaking all that evil, when I was prayed for, all those diseases were healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa Biblia inasema urudi tena,
So the Bible says, you come back again
urudie matendo hayo tena ya kwanza.
and go back to those evil sins.
Unamhuzunisha Roho wa Mungu.
Then you are grieving the Spirit of God.
Unamhuzunisha Roho wa Mungu.
They are grieving the Spirit of God.
Baada ya kuona wokovu, maana uliongozwa njia za kupendeza Mungu,
After seeing the salvation, because you are led on ways of pleasing God, and you repented all your sins and forsook them,
ukatubu dhambi na kuacha, ukarudi kupenda uliokuwa na adui naye.
and began loving those you had hated.
Amen.
Amen.
Roho wa Mungu akapendezwa
So the Spirit of God was pleased in Christ Jesus, and he came and healed you, and came and blessed you.
katika Kristo Yesu, akaja akakuponya, akaja akakubariki, alafu urudi tena ufanye yaliyo kinyume,
Now you go back again and commit things which are contrary.
unamhuzunisha Roho wa Mungu.
Then you are grieving the Spirit of God.
Amen.
Amen.
Sasa anasema
So he says,
ukiendelea kufanya hayo,
when you continue doing that,
kumhuzunisha, yeye anaweza geuka awe adui na wewe.
grieving him, he can change to be an enemy to you.
Biblia inasema hivi.
That the Bible says.
Anaweza kugeuka yule roho wa kuokoa yule ambaye hata ulimuona akakuokoa na lile na akakuokoa na lile.
He can change the spirit of salvation, which you saw him by saving you from that, and save you from that,
Hata leo una amani, una afya, leo urudi tena umtende dhambi.
and today you are health and have peace. When you come back again and commit sin against him, amen,
Amen. Ujae uchungu na jirani yako,
you are filled with enmity against your neighbor,
na ulifundishwa kusamehe na ukasamehe, hata ukaona wokovu.
and you are taught how to forgive, and you forgave until you saw the salvation.
Leo waweza kuona mwongofu amerudi na uchungu na jirani.
But today you may see a saved man has gone back to bitterness against his neighbor.
Amen.
Amen.
Na mfanyakazi mwenzake,
And your fellow worker.
hata akimwona ndiye yule anageuza njia.
And when you see him coming, you are changing the way.
Sasa roho anahuzunika, mimi nilikusamehe wewe, hata nikakuponya, hata nikakupa mema yale.
So the spirit is being grieved. I forgave you, and I healed you, and I gave you all these blessings.
Leo ndugu yako amekukosa, hutaki kumuona,
Today a brother has offended you and don't want to see him.
ndio yule yuaja wageuza njia.
That one is there coming, you are changing the way.
Maana yake machoni mwako hutaki kumuona.
The meaning is don't want to meet him with your eyes.
Hiyo ni kuonyesha wataka asiwe duniani tena.
That is to show that you don't want him to be in this world.
Sasa huyu roho wa kukuokoa huyu aliyependezwa na njia zako mpaka kuokoa,
So the spirit of salvation, who was pleased by your ways and saved you,
unapoendelea kufanya hivyo na uadui huo, kinasema choo anaweza geuka
when you continue doing that evil, the Bible is saying he can change to be your enemy.
sasa awe adui wako sasa. Amen.
Amen.
Haya, utamuomba nani saa hiyo sasa?
Okay, now who do you pray to now?
Ukimkosea mwanadamu mwenzako,
When you offend your fellow human being,
Mungu atakuja kati alete msamaha na upatanisho.
God will come in the middle and mediate and bring forgiveness and mediation.
Haya, ukikosea huyo roho wa kuokoa wa Bwana Yesu,
Now, when you offend the spirit of salvation of Jesus Christ, then who?
ni nani atakayekuja? Amen.
Amen.
Ndio waweza kuona mwongofu aliyeona mema.
That's why you may see a saved man who saw the good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Akiamua kufilisika basi ni kabisa.
When you decide to go bankrupt, you are going bankrupt completely.
Amen.
Amen.
Ubaya ukija basi umekuja kwao kabisa.
When evil comes, it has come right at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mtumishi wa Mungu hakupewa ujumbe huu bure.
That's why the servant of God was never given this message in vain.
Ni Mungu anataka atusamehe.
It is God who wants to forgive us.
Maana Roho hajafikia kugeuka kuwa adui wetu.
Because the Spirit of God has not reached the point of changing to be our enemy.
Ili atakayesikia ageuke arudie Mungu.
Everyone to change and turn to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Biblia yetu hii.
You read our Bible.
Haleluya.
Hallelujah.
Waibrania 4:30 hadi 32. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Waefeso 4:30.
And grieve not the Holy Spirit of God, whereby you are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. And you be kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
Amen.
Amen.
Kabla hatujaendelea,
Before we go on,
sijui kama ana amani ya angaa kusalimia, kuna mgeni wa mtumishi wa Mungu hapa.
we have a visitor of the servant of God.
Amen.
Amen.
Ametoka huko, amekuja atembelea mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
She's come from very far. She's come here to visit the servant of God, Emmanuel K.
Tuje tukamnyima haki yake.
Mzungu. It is rightful.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuja hapa akamtembelea na akaona ishara.
She came here and visited him, and she saw a sign.
Amekuja ghafla kumtembelea mtumishi wa Mungu.
And again, she's come very abruptly to visit the servant of God.
Ni mama yetu mzaliwa wa Kenya hii, lakini leo amekuwa mwenyeji wa huko mbali huko.
She's born in Kenya here, but she's an inhabitant of...
Amen.
Amen.
Tunampa nafasi angaa dakika 2
So we are giving him a chance, maybe for 2 minutes,
aseme Bwana asifiwe kabla tujaendelea.
to greet us before we continue, if he has that freedom.
Kama ana moyo huo. Karibu mama kidogo.
Hamjamboni, Bwana asifiwe.
Amen.
I'm so delighted to come back here.
Nilikuwa hapa mwaka wa 2018, April.
Alikuwa hapa. Ilikuwa 2018.
Actually nilizaliwa ng'ambo, nikalelewa Kenya. So Kenya ni nyumbani mara ya pili. Nafanya kazi ng'ambo, lakini ninatembea duniani kote. Na nilikuwa nimesikia Bishop hajisikii vizuri. Wakati nimepata ile ripoti, nikamwambia ndugu yangu Nahashon, usiambie mtu chochote isipokuwa Bishop. Nakuja kumtembelea, nakata tikiti leo, naingia siku 3 inayofuata. So kuja kwangu ni kumtembelea, kuona hali yake. Nimemwona leo, nimefurahi, roho yangu imefurahi. Nitarudi tena, naendelea kurudi mpaka mtachoka nami.
Amen.
Bwana asifiwe.
Karibu sana.
Thank you.
Amen.
Amen.
Makofi kwa mgeni wetu.
Let us clap for our visitor.
Kama wewe umechoka kusikiliza mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu,
If you are tired, listen to the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Mungu ana watu wake wanatoka huko.
God has other people coming from very far.
Amen.
Amen.
Wanakuja kumtembelea.
They are coming to visit him.
Karibu sana mama yetu, karibu sana.
You are most welcome, mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
You read for us that verse.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Grieve not the Spirit of God, whereby you are all sealed unto the day of redemption. Let all bitterness, and wrath, and anger, and clamor, and evil speaking be put away from you, with all malice. Be you kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake has forgiven you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama mfano uliokupa jana ule,
Like the example I gave you yesterday,
unaweza kuwa na chuki na jirani yako,
you may be hating a neighbor
maana mlikosana mwaka juzi, mwaka jana,
because you disagreed last year.
hata waenda pande hizo ni Kilifi,
In fact, you are going that direction, maybe Kilifi, and you are passing through Mombasa.
wapita na Mombasa, ukutane na ndugu pale akwambie waenda Kilifi,
You meet a brother there who tells you, okay, you are going to Kilifi, yes.
Basi huko Kilifi kuna ndugu Kamau yuko huko,
So there is a brother Kamau who is there,
nina kabeji yake hapa
and I have a piece of cabbage here for him,
au ndizi yake hapa, umpelekee.
or maybe bananas for him to take it to him.
Wasema hapana, hiyo mimi siwezi,
Then you say, no, I cannot carry that.
kwanza nina safari ya kuzunguka.
In fact, I'm going many places.
Amen.
Amen.
Na mtu huyu akageuka akasema, basi nilikuwa nimenunua tayari na mimi siendi nyumbani,
And if this man changes and says no, and I had already bought it and I'm not going home,
nilikuwa na safari ya Nairobi, sijui nitaiweka wapi, basi chukua wewe.
I was traveling to Nairobi today, then you take it you,
Unamwambia hata ni Mungu amekuagiza.
and then you tell him it's God who has commanded you.
Kwa ndugu Kamau si Mungu aliyemwagiza, lakini kwako wewe ni Mungu amekuagiza.
To Brother Kamau, it's not God who has commanded him, but then to you, it's God who has commanded him.
Na kumbe ni chuki iko hapa moyoni.
And it is because of hatred inside your heart.
Amen.
Amen.
Ni vile humtakii mema.
It's that you don't want him to get anything good.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wamtenda Mungu dhambi.
So, you are committing God a sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho atakapochoka,
When the spirit is tired of this,
hawa na jirani huyu unayemzuia huyu
those same people and this neighbor you are hindering
asitende mema kwa yule mwingine,
not to do good to the other one
atakujageuka huyu.
will come into change.
Amen.
Amen.
Aseme mbona chake hazuii kubeba, lakini kama cha ndugu Kamau anasema hana nafasi.
And to say, why don't you refuse to take your own property? But when it belongs to Brother Kamau, you say you have no chance for that.
Mungu mwenyewe ndiye atawazuia hawa watu.
Then it's God himself who coming to stop these people.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Uone unashangaa tu.
Then you see you are surprised.
Ni nini?
What's this?
Maana umehuzunisha roho.
Because you have grieved the Spirit of God.
Paulo anasema na washukuruni wa Filipi ni maana hata nilipokuwa Korintho bado mliniletea misaada
Then Paul is saying, I really thank the Philippians because when I was in Corinth, you still brought me your subsistence
kupitia na kina Timotheo,
through Brother Timothy,
maana mlipowaona huko mliwapa misaada mkaleta.
because when you saw them there, you gave them subsistence to bring it to me.
Amen.
Amen.
Anashukuru Paulo.
So he's so grateful. That's Paul.
Ndio njia hiyo ya tunaishi kwa imani.
That is the way we are living by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Furaha yako iwe ni kubeba cha mwingine,
Your joy should be carry properties of other people.
hata hamuna chako wasikia furaha.
There isn't your own thing there, but you are rejoicing.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa sababu wafurahia mwingine amefanikiwa, basi umefungua milango wa baraka zako nyingi nyingi kubwa kubwa.
Now, because you're rejoicing the success of another person, so that way you're opening the doors of your many blessings.
Zitatoka huku, zitoke huku, zitoke huku.
They'll come from this direction, this direction.
Ndio Bwana Yesu anasema tuwe watu wa kusameheana.
That's why Jesus Christ is saying, we should be people who are forgiving one another.
Haleluya. Ni mfanyakazi mwenzako hata amekutenda mabaya, wewe muombee awe na mema.
Hallelujah. Your fellow worker, he has offended you. You pray for him to get good things.
Lakini ukiona ameharibikiwa na jambo,
But if something goes astray on his side, you're saying that's okay because he offended me.
wasema ndio, si alinitenda dhambi. Usihukumu.
No, don't judge.
Hata yule aliyekutenda dhambi,
Even the one who has committed your sin,
aliyekukosea, usimtakie aharibikiwe, muombee mema.
who has offended you, do not pray that he get evil thing. You pray him to get good thing.
Hivyo unapendeza roho wa Mungu.
So that way you are pleasing the Spirit of God.
Maana Mungu ni pendo.
Because God is love.
Mungu ni pendo.
God is love.
Na alisema
And he said that we should love one another.
Haleluya!
Hallelujah.
Ampendaye mwenzake huwa amejipenda mwenyewe.
Whosoever loves the other, that way he loves himself.
Ndivyo tutatoka mautini
So that way we shall walk out of death and enter into life.
tuingie uzimani. Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Na dunia ya leo imejaa maovu, imejaa maovu.
And the present world is filled with evil things.
Limebaki kanisa peke yake litende haki.
It's only the church remaining to do what is right.
Mvua za leo hizi dunia hii, hata ninyi wenyewe ni mashahidi.
The rains that we have today in this world, you are also bearing witness.
Mpaka maombi, mtumishi wa Mungu aombe ndio mvua inyeshe.
We have to pray, the servant of God to pray, and then the rain comes.
Mpaka maombi ndio mvua inyeshe, kwa sababu ya uovu.
We have to pray, and then the rain comes because of evil.
Haya, shetani sasa amegeuka, amefanya humo makanisani ndio maovu yanafanywa sasa.
Now the devil is now changed. He's making the churches, he's making the people in the churches to be committing evil.
Si vijana, si wazee,
Not the youth, not the elders.
roho ya uasi imeingia hata kanisani.
The spirit of rebellion has entered the church, even in the church.
Amen.
Amen.
Na ni shetani huyo anataka roho yule wa kuokoa atuache.
And that's the devil. He wants the spirit of salvation to forsake us.
Ndio roho ameleta neno hili ili tumuombeni atusamee, asije akatuacha.
That's why the Spirit has brought this word, so that we pray that he forgives us, or lest he forsakes us.
Kesho tutamuomba,
So we are going to pray to him.
na kumbe amegeuka, amekuwa adui kwetu.
And again, he has changed to become an enemy.
Ni nani atakayetuokoa?
Then who again will come and save us?
Ukimkosea mwanadamu mwenzako, utamuomba Mungu, ataleta msamaha.
If you offend your fellow human being, then you pray to God to bring you forgiveness.
Haya, tukihuzunisha roho wa Mungu, tutamuomba nani tena Mungu?
Now, once we grieve the Spirit of God, then who do we pray again?
Ndio utaona maneno madogo madogo tuna hatuokolewi nayo,
That is why, see the very small issues, we are not saved out of them.
maana yule amechukia yule na yule ana uhadui na yule.
Because that one is hating that one. That one has an enmity against that one.
Haleluya!
Hallelujah.
Tukimbie, bado ni mchana, usiku haujaja,
Let us run away, it's still daytime. The night has not yet come, that we may be saved.
ili tuwe salama. Kwa kumuomba Mungu wetu atusamehe kwa kuhuzunisha roho wake.
By praying to our God that he forgives us by grieving his spirit.
Tusomee Isaya,
Read the book of Isaiah,
soma 63.
chapter 63,
Hujapata bado?
63:8.
Mstari wa 8.
verse 8.
Maana alisema, hakika ndio watu wangu hawa, wana wasio hila, akawa mwokozi wao. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao.
In all their affliction, he was afflicted, and the angel of his presence saved them. In his love and in his pity, he redeemed them. And he bare them and carried them all the day of old. But they rebelled and vexed his only spirit, his Holy Spirit. Therefore, he was turned to be their enemy, and he fought against them.
Amen.
Amen.
Baada ya kuokolewa
After the salvation
na Mungu kujidhihirisha maishani mwao,
and God manifesting himself in their life, hallelujah, until they see the salvation and those blessings, and after that they came back,
haleluya, hata wakaona kupona lile na baraka zile, tena baadaye wakarudi kuchukizwa neno kutolea Mungu.
they were offended of this word offering to God.
Amen.
Amen.
Baada ya kuongozwa kutubu dhambi, hata ukaona kupona lile na kupona magonjwa sugu yale, tena wakarudi wakasema hii mwongozo ya kutubu dhambi ni aibu.
After being led in confessing their sins, and they saw the healing in that, and be healed of those chronic diseases, and again they came back, they said this leadership or this guidance of repenting our sins is shameful.
Na kwa kufanya hivyo walifika mahali mpaka Roho akajidhihirisha, akawaokoa, wakaona wema ule, wakaona baraka zile.
And by so doing, they reached a point of the Spirit manifesting himself and saved them. They saw that goodness. They saw those blessings.
Amen.
Amen.
Roho wa Mungu akahuzunika,
Then the Spirit of God was vexed.
yule wa kuokoa yule akageuka akawa adui kwao.
The Spirit of salvation. Then he turned and became an enemy to them.
Na hilo liko mpaka leo hii.
And that one is there even today.
Amen.
Amen.
Hilo liko mpaka kesho, alikuandikwa hapa bure.
That one is there even tomorrow.
Ni la wewe na mimi.
We are here together with you.
Na ndio dunia ya leo hii inaitwa dunia ya uasi.
And that's how the present world is. It is called the world of rebellion.
Na shetani anawinda kanisa hili.
And the devil is hunting for the church.
Maana wale walio duniani tayari ni kanisa lake.
Because those already in the world are already his church.
Walevi, walio kwa anasa zinaa, hao tayari ni kanisa la shetani.
They are drunkards, those who are doing all pleasures, adultery. Already that is a church of the devil.
Sasa shetani anawinda wale walio kanisani,
So now the devil is hunting the children of God in the church.
wale walioona kuokoka, walioona wokovu wa Bwana.
Those who saw salvation, those who saw the salvation of the Lord, amen.
Amen. Waliofundishwa haki hata wakaifuata, wakaona wokovu pale na baraka pale, ndio shetani anatuwinda sasa turudi kufanya maasi.
That who were taught righteousness until they followed it, and they saw the salvation there, and the blessings there. Those are the people the devil is hunting. That we go back and rebel.
Amen.
Amen.
Ili tuhuzunishe roho wa Mungu.
So that we may grieve the Spirit of God.
Kesho wale tunaomba Mungu hasikii,
Tomorrow if we are praying to God, but God does not hear.
amegeuka kuwa adui sasa.
He has turned to become an enemy.
Maana ikiwa aligeuka kwa wana wa Israeli,
Because if we turn to the Israelite,
Mwisraeli wa leo ni wewe na mimi.
the present Israelite is you and me.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo ukisikiza duniani yanayofanywa kwa makanisa ni maasi matupu.
Today, what do you hear from the work being done in the church? It's all rebellion.
Ndio anasema baadaye wakaasi wakafanya yasiyo ya haki.
That's why he says, after that they rebelled. They did things which were not right.
Roho yule aliyewaokoa yule, hata wakaona wokovu, wakaona uzima, wakaona baraka, wakaona kuokolewa.
The same Spirit that saved them, until they saw the salvation, they saw the life, they saw the blessings, they saw being saved, the Spirit of Christ.
Yule Roho wa Kristo yule aligeuka akawa adui kwao.
He changed to be an enemy to them.
Amen.
Amen.
Ndio Roho ametuma onyo hili kupitia na mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu, ili tumulilie Mungu atusamehe kwa kuhuzunisha Roho wa kuokoa, Roho wa Mungu.
That's why the Spirit has sent this warning through his servant Emmanuel K. Mzungu, so that we may cry to God, he forgives us by grieving the Spirit of salvation, the Spirit of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Atuponye roho ya uasi,
That he may heal us from the spirit of rebellion.
atujalie roho ya kujali yenye hofu, ambayo bidii yake ni kupendeza Mungu pamoja na wanadamu.
That he may give us the spirit of care, which has fear in it, which diligently, its diligence is pleasing God together with human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Turudi kuwa watu wenye kusameheana na kupendana na kutendeana mema na kufadhiliana.
That we come back to be people who are forgiving and love one another and doing each other good and being kind to one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hiyo ndio roho wa Kristo.
Because that's the Spirit of Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili roho yule wa kuokoa aendelee kutuokoa, aendelee kutusamehe kama sisi nasi tunavyowasamehe wengine.
This is the Spirit of salvation, that he may continue saving us, that he may continue forgiving us. Exactly the same way we also forgive others.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda kumwomba Mungu wetu, Mungu huyu wa mwanzilishi,
So we are going to pray to God, God of the founder mother,
tumuombeni aliponye kanisa la Mungu duniani kote, kuanzia na sisi, roho ya uasi.
that we pray to him that he may heal the church of God, the whole world, beginning with us, the spirit of rebellion.
Haleluya.
Hallelujah.
Atusamehe kwa kuhuzunisha roho wa Mungu yule wa kuokoa, aliyetuponya, aliyetubariki, aliyetupa amani, sasa tukaona kufanikiwa pale.
That he may forgive us by grieving the Spirit of God of salvation, who healed us, who blessed us, who gave us peace until we saw success there.
Haleluya.
Hallelujah.
Atusamehe kwa kumhuzunisha kwa njia yoyote ile.
That he forgives us by grieving him in any way whatsoever.
Aponye kanisa roho ya uasi, wadogo kwa wakubwa, waumbiwe hofu ya Mungu.
That he may heal the church from the spirit of rebellion, from the big ones and the small ones, that we may all have the fear of God.
Kila mmoja apewe roho ya kujali, kupendeza Mungu pamoja na wanadamu.
Everyone may be given a caring spirit, pleasing God together with human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuanzia sisi tulio hapa hata dunia yote.
Beginning with us who are here and the whole world.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu amwanzilishe atatuokoa na kutusamehe na
And God of the founder mother will save us and forgive us.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana hakutuma ujumbe huu bure.
Because he never sent this message in vain.
Ukiyasikia anayofanya makanisani humu,
If you hear what's being done in the churches, hallelujah, it's evil.
haleluya, ni maovu. Haleluya.
Hallelujah.
Maovu yasiyofaa.
Evil things which are not good.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukiangalia mtu huyo aliokoka huyo, hata akaona kupona lile na akaona kuokolewa na lile, na leo hayo afanyayo hayo, hata mtaifa ana hofu kuliko mongofu.
And if you look at this man, he's saved, and he saw being healed, the healing there, and he saw being saved from that. And today what he's doing, even a Gentile has fear more than a Christian.
Ni roho gani?
Then what spirit is this?
Ni roho ya uasi imeingia hapa.
The spirit of rebellion has entered into this man.
Kesho mtakujaona mtu dhiki imempata, mnaomba, lakini Mungu amekasirika.
Tomorrow you're coming to see someone, affliction has come to him, you are praying, but then God is offended.
Roho wa kuokoa amehuzunika.
The spirit of salvation is grieved.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumuombeni Mungu atusamehe.
So let us pray to God that he may forgive us, the God of the founder mother, by grieving
Mungu huyu wa mwanzilishi, kwa kuhuzunisha roho wake yule wa kuokoa.
his spirit of salvation,
Aturegeshee hofu ya Mungu ile ya kwanza, kujali kule kwa kwanza.
that he may return to us the fear of God that we had before, the caring that we had before.
Haleluya.
Hallelujah.
Missionary hakupewa kanisa hili.
Missionary was never given this church.
Amen.
Amen.
Msingi aliopewa ni utakatifu na kupendana na imani na umoja, wote wawe na umoja.
The foundation he was given is a holy foundation, and loving one another, and faith and unity, that they all may be one.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndivyo tumelelewa sisi.
That's how we were brought up.
Amen.
Amen.
Haya, leo kama tutachukiana,
Now today, if we are going to hate one another,
hata umeona kiatu cha ndugu kimeanguka njiani huwezi kuokota.
until you have seen a shoe of a brother fallen on the way, you cannot pick it.
Ni roho gani?
The what spirit is this?
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Pepo ni mwongo.
Devil is a liar.
Kwa hivyo tutaenda kwa maombi.
So we are going to prayers.
Barua ziko hapa.
The prayer requests are here.
Mungu atimizie kila aliyeleta barua yake,
That God may fulfill everyone who brought a prayer request, that he may fulfill his needs.
amtimizie haja za moyo wake. Na Mungu atusamehe tangu mkubwa mpaka mdogo
And God to forgive us from the big ones and the small ones by grieving the Holy Spirit of God.
kuhuzunisha Roho Mtakatifu, kuhuzunisha Roho wa kuokoa.
By grieving the Holy Spirit of God.
Haleluya.
Hallelujah. That he may heal us, the spirit of rebellion, that God may heal his church from the spirit of rebellion
Atuponye roho ya uasi. Mungu aponye kanisa lake roho ya uasi, atie kujali ndani ya kila moyo wa kila mmoja, awe mdogo awe mkubwa, kila bidii ya kila mmoja iwe ni kupendeza Mungu pamoja na wanadamu.
and put caring into the heart of every one of us, the small ones and the big ones. The diligence of every one of us is to please God together with human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Popote pale
Wherever they are,
palipo na aaminie Bwana Yesu.
wherever there is anybody who believes in Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kama una lako nalo pia liweke hapo ndani.
And if you have your own issue problem, you also put it there.
Una lako, una haja yako, iweke hapo ndani.
You have your own need, you also put it there.
Umwambie yeye Mwenyezi Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, niokoe na lile, nitimizie haja ile.
You tell, oh God, God of the founder mother, in the servant, Emmanuel K. Mzungu, save me from this and fulfill me this need.
Haleluya.
Hallelujah.
Na amani ile na wokovu ule atatimiza, atatimiza.
And that peace and that salvation, he will fulfill. He will fulfill.
Maana Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
Because our God is God, is faithful God.
Humpa haja kila ambaye,
He gives the need to everyone who prays.
humpa haja kila ambaye.
He gives the need to everyone who prays.
Anasema ikiwa ninyi wanadamu ukiombwa na mwanao mkate hutampa jiwe,
He says, if you human beings, if your child asks for bread, you never give him a stone.
na akikuomba mkate hutampa jiwe, na akikuomba samaki hutampa mabaya nyoka au nini, utampa cha kufaa.
If he asks for bread, you not give him a stone. And if he asks for fish, you are not going to give him a snake. You are giving him something good.
Je, mimi Baba niliye mbinguni
Then what about me, the Heavenly Father?
sini zaidi mkiniomba?
It is more when you pray to me.
Basi ujue tuko mbele za Mungu huyu wa mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu, asikiaye maombi.
So you should know we are before God, God of the founder mother, who is inside his servant Emmanuel K. Mzungu, who hears all the prayers.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiwa na hakika naye.
If you are very sure with him.
Mimi aliniponya asma, leo nakaa nchi ya baridi na nchi ya joto, kifua kimepona kwa juu.
He healed me of asthma. Today I stay in cold places and heated areas, but then the chest was healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Bwana Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele tele.
Because Jesus came that we may have life and have it abundantly. Abundantly.
Si hata umepona lakini usile hivi,
That you should not be healed, but don't eat this.
umepona lakini usilale na ubavu huu.
That you are healed, but don't sleep on this side.
Hiyo ni nusu nusu.
That is halfway.
Uzima wa Bwana Yesu
Healing from Jesus Christ is complete.
ni tele. Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Na ndio kazi iliyomleta Yesu hapa duniani,
And that is the work that brought Jesus in this world.
tuwe na uzima tena tuwe nao tele.
That we may have life and we have it in abundance.
Mimi kwanza ukinipeleka nchi ya baridi, si ndio?
In fact, when you take me to cold areas,
Ndio kwanza ndio nitakako kabisa, nasikia.
that is the place I really want.
Lakini kwenye joto nasumbuka.
But where there is heat, I get trouble.
Lakini pale kwenye baridi ile kali kadress.
But where it's very cold.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanasema mtu wa asma hataki baridi.
They are saying a person with asthma does not want coldness.
Yesu akija na akitia uzima wake ni tele.
When Jesus comes and when he puts his life, it is in abundance.
Haleluya.
Hallelujah.
Juzi ulikuwa Malindi kule, tukapelekwa kwa marumu ina air conditioner.
I was in Malindi recently. We were taken to rooms with air condition.
Mimi nalifungua humo kwa room, sitetemeki.
I put it on inside my room. I'm not trembling.
Haleluya.
Hallelujah.
Paka niseme hali imezidi, wacha nifunge kidogo.
Until I say maybe this is too much, put it off.
Nasikia amani huo, hiyo baridi.
Feel a lot of peace, that coldness.
Na tukamaliza mkutano sikukohoa huko,
I never coughed after finishing the crusade.
wala sikutoka huko na kwekwe mbavu zimeshika.
And I never came out of that place with difficulty in breathing.
Maana akisamehe laana, alinisamehe laana ya uchungu na wazazi, alinisamehe laana ya uchungu na wazazi.
Because once you are forgiven of your curses, he forgave me of the curse of bitterness against my parents. He forgave me of the curse of bitterness with my parents.
Na yeye akisamehe mtu dhambi,
And today when he forgives his sins, the blood of Jesus will wash away all your sins.
damu ya Yesu inaosha dhambi yote. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Haiondoi dhambi nusu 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 nusu.
It does not remove sins halfway.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu mhubiri akanambia ugonjwa huu, asma huu, hautaki uwe mtu wa uchungu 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 uchungu.
And then the preacher told me, this asthma problem does not want you to be bitter always.
Amani na watu wote.
You should have peace with all men.
Hata yule akutukanaye mwambie asante, pole,
Even the one who is insulting you, say thank you to him.
msikitikie.
Be sad against him. Be sad to him, yeah?
Amen. Nikashika hilo.
Then I took that.
Leo watu wakaniita jina gani?
Today, if you call me whatever name,
Nikalale mimi basi na kuwaza wewe.
that I go and sleep thinking about you.
Mbona yule amenitamkia hili?
Why has he uttered this word to me?
Naliwacha hapo nikaenda kulala niko peke yangu.
I just leave it there. When I go sleeping, I'm very fresh.
Haleluya.
Hallelujah.
Natunza roho yangu.
Taking care of my heart.
Sije nikahuzunisha roho yule wa kuokoa.
Or lest I grieve the spirit of salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Let us clap.
Makofi kwa Mungu wetu. Ndio dada akashuhudia hapa Jumapili ya mwisho wa mwezi.
That's why a sister testified here on the end month.
Aliombewa na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
She was prayed for by the servant of God, Emmanuel Kiamzungu, and the intestine was rotten.
Na utumbo ulikuwa umeoza. Hata madaktari wameshindwa.
Doctors were unable to treat it.
Na waganga wa kienyeji wameshindwa.
Traditional medicine men were also unable to treat it.
Na yeye mwenyewe ni daktari.
And she's a nurse, and the husband is also a nurse.
Na mume ni daktari. Utumbo umeoza, wameshindwa akili.
But the intestine is rotten, they're unable to treat it.
Akaambiwa Mariakani kuna mtu wa Mungu.
She was told in Mariakani there is a man of God, and she came here.
Akaja hapa. Wakati huo mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu hata ni mzee wa kanisa tu.
At that time, the servant of God, Emmanuel Kiamzungu, was just a church elder.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaambiwa ukienda huko Mariakani huko
She was told when you go to Mariakani,
usiombewe na kila mtu.
do not be prayed for by anybody.
Ngojea yule mkubwa mwenyewe yule.
Wait for the senior pastor.
Alipokuja hapa, juu ni wakati wa mchungaji yule.
So when she came here, I don't know, it was the time of the shepherd of the Lord.
Mchungaji akasema kuna dada huko, enda umuone.
Then the pastor said, there is a sister there, go and see her.
Akatumwa mtumishi wa Mungu leo Emmanuel Kea Mzungu.
Go and see her. The servant of God, Emmanuel Kiamzungu, was sent to go and see her.
Alipomwona anaingia,
When he saw him coming,
yule si ile mkubwa niliambiwa huyo.
that is not the senior pastor I was told to see.
Ataniombea kweli nipone yule.
Then will we really pray for me and be healed?
Lakini baadaye akapinga shetani kule.
But then after that, she opposed the devil.
Akajua hii ni roho hii isiyo ya kuniokoa hii.
She knew this the spirit which will not bring salvation to me.
Maana yule anakuja amefanya kutumwa na huyo mkubwa.
Because that one who is coming has just been sent.
Akamwambia pepo muongo.
He told the devil, you are a liar.
Yule najua haji mwenyewe yule.
I know he does not come to me in vain.
Amefanya kutumwa na huyo mkubwa yule.
He has been sent by the senior pastor.
Mimi njaa yangu ni kupona tu.
So my hunger is to be healed,
Bora mimi nimsikilize.
provided I listen to him.
Na mtumishi wa Mungu hakumwambia maneno mengi, akamwambia amini dada, hata utumbo uliambiwa umeoza,
And the servant of God never talked much. He told her, just believe, sister. You were told the intestine is rotten. You will be healed in the name of Jesus.
utapona kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Akaamini huyo dada.
She believed the sister. When she was prayed for, when she went back home,
Alipoombewa, alipoenda nyumbani, tumbo lilikuwa limefura liko huko.
the stomach was swollen.
Sio akasikia kwenda choo akatoka.
She felt like going to relieve herself.
Wa, kumbe ndio uponyaji huo.
Yeah? That was now the healing coming to her.
Akapona.
She was healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Akapona.
She was healed.
Haya, baadaye akatunga mimba tena.
Okay, after that she conceived.
Huo utumbo uliooza huo tena ukatunga mimba mpaka akazaa mwana.
That intestine which was rotten, and again she conceived and gave birth to a child.
Hata leo mwana huyo yuko shuleni.
And today the child is in school.
Haleluya!
Hallelujah.
Sio ni dhihirisho ya kwamba Mungu wetu huyu yuko pamoja nasi.
That is to confirm that our God is very much together with us.
Ndio juzi anasema kumbe Mungu alijua ya kwamba mtumishi wa Mungu huyu, kumbe Mungu alijua atakuja kuwa mtumishi wa Mungu.
That's why recently she said that God knew this servant of God, God knew that he was coming to lead the church.
Basi ikiwa hata hajakuwa mtumishi,
So before him coming to be the leader of the church, he had not been given the rod.
hajapewa ngao, hajapewa funguo, tena Mungu alimtumia kuombea utumbo uliooza na Mungu akamsikia, maana alikuwa upande wa Mungu wa mama mwanzilishi na alikuwa upande wa mtumishi wa Mungu mchungaji Musa Idi.
He had not been given the keys. And already God used him by praying for intestines which was rotten. And God had him because he was on the side of the God of the founder mother. And he was on the side of the servant of God.
Basi huyu tukawa pamoja naye na tukamtambua ni nabii,
So if we are together with him and we can recognize him to be a prophet, we shall be healed of many things.
tutapona mengi jamani. Haleluya, tutapona mengi.
Hallelujah. We shall be healed of so many things.
Amen.
Amen.
Ikiwa leo amepakwa mafuta awe kuhani kwetu na nabii kwetu,
If today is anointed to be a high priest to us and a judge to us, hallelujah, we are going to be healed of many things.
haleluya, tutapona mengi na baraka nyingi zitatujia tena nyingi nyingi nyingi.
And so many blessings will come our way. So many blessings, so many blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tunaamini hilo kwa imani limetimia.
And we believe that by faith has been fulfilled.
Kwa hivyo kwa imani limetimia.
So, by faith is being fulfilled.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tutaenda kwa maombi, tuombeni Mungu wetu atuokoe kanisa, atusamehe kanisa na kuhuzunisha roho wa kuokoa, Roho wake Kristo aliyedhihirika kwetu, tukaona wokovu, tukaona uzima pale, atusamehe kwa kumhuzunisha kwa njia hiyo.
So we shall go to prayers. Let us pray to our God that he may save the church, that he may forgive the church by grieving the Spirit of God. The Spirit of Christ, which was manifested in us. We saw the salvation. We saw the healing there. That he forgives us by grieving him.
Amen.
Amen.
Mtu dada awe na uchungu na mumewe,
A sister to be beat against her husband, and the husband to be beat against his wife.
na mume awe uchungu na mkewe. Haleluya.
Hallelujah.
Jirani awe na uchungu na jirani mwenzake.
A neighbor to be beat against his neighbor.
Hata akisikia ni mgonjwa anasema huyo hajakuwa mgonjwa huyo.
And when you hear that he's sick, you say he's not yet sick.
Ati mwasema Yohana ni mgonjwa?
And you are saying John is sick.
Mwadanganya.
You are cheating.
Kumbe naye anataka aendelee kuwa mgonjwa na hata afe kabisa.
The idea is he wants him to continue that sickness until he dies.
Na wewe ulisamehewa hata ukaponywa, roho anahuzunika.
And you are forgiven and you are healed. Then the spirit is grieved.
Sasa hatari ni kwamba chuo kinasema katika Isaya,
Now the danger is, the Bible is saying in the book of Isaiah
yeye hugeuka akawa adui sasa.
that he can change to become an enemy.
Yeye hugeuka akawa adui sasa.
That he can change to become an enemy.
Haya, roho wa kutuokoa wa Kristo akigeuka awe adui, maana tumemhuzunisha, tutamuomba nani tena?
Now if the Spirit of Christ of salvation changes to be an enemy because you have grieved him, then who are we going to pray again?
Ndio Roho ametupenda akatuma ujumbe huo katika mtumishi wake, tukimwambia Mungu utusamehe sisi na watoto wetu, utusamehe na uzao wetu, utusamehe kwa kukuhuzunisha wewe Roho wa kuokoa.
That's why the Spirit has loved us, has sent this message through his servant, that we tell God, forgive us. We together with our children, you forgive us. Together with our generation, you forgive us by grieving you, you the Spirit of Christ.
Ujalie kanisa, utuponye kanisa roho ya uasi, umjalie kila mmoja roho ya kujali bidii kila mmoja ya kupendeza Mungu na mwanadamu.
Enable the church and heal the church from the spirit of rebellion. Enable every one of us the spirit of caring, diligence everyone, by pleasing God and human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Na walioleta barua zao, Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
And those who have brought the prayer requests, that God may fulfill their needs.
Na una lako nalo jitie hapo ndani.
And you have your own problem, you also include it there.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu atafanya kazi, atatimiza haja ya moyo yako na ya wale wote.
God of the founder mother, inside his servant Emmanuel K. Mzungu, he will do the work. He will fulfill the heart desires. You together with others.
Kwa hivyo nawaomba tugeuke polepole, tupige magoti, tumuombeni Mungu wetu.
So let us all change very slowly and kneel down and pray to our God.
Amen.
Amen.
Angalia Bwana, wapotea kwa ajili wewe Baba mingi
Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Tunaamini ya kwamba Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
We believe that
Mzungu
God of the founder mother inside his servant Emmanuel K. Mzungu
ametusamehe kuhuzunisha roho wa Mungu.
has forgiven us from grieving his spirit.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ametusamehe.
He has forgiven us.
Hatuachi kuomba na kuomba zaidi, lakini kitu kikubwa ni kuamini ya kwamba Roho ametuma ujumbe huu katika mtumishi wake.
We don't stop praying and praying more. But the greatest thing is believing that the Spirit has sent this message through the servant of God.
Ametaka atusamehe kabla Roho hajageuka kuwa adui kwetu.
He has wanted to forgive us before the Spirit turns to be or changes to be an enemy.
Na tunaamini tumesamehewa.
And we believe we are forgiven.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tunaamini hata yale ambayo yalikuwa yamezuilika tuyaomba hayawi,
And we believe those things which had been hindered, we are praying that don't come in.
yatakuwa kwa maombi ya mtumishi wake,
They will come by the prayers of his servant.
na yamekuwa kwa imani.
And they have already come by faith.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo nawaomba tusimame
So let us all stand up.
tunapoenda kufunga, atakayefunga ibada
The one who's going to close the service.
kwanza tunamshukuru Mungu aliyelinda mgeni wetu wa mtumishi wa Mungu na ni wetu.
First we thank God who has protected our visitor, who traveled very safely and reached here very safely.
Alisafiri salama hata amefika salama. Tena anayeomba aseme Mungu amregeshe kwa amani tena
And then the one to pray will also pray that he returns her very peacefully and to fulfill every need and desire she has.
na amtimizie kila haja ya moyo wake. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunamsihi Pastor Mwangale atufungie ibada kwa maombi.
Pastor Mangale, please close the service, the word of prayer. Amen.
Wa mbinguni, Mungu wa mwanzilishi katika mtumishi wako Emmanuel K. Mzungu, nashukuru kwa ujumbe wa pekee Bwana wa jioni ya leo. Bwana kumtumia Bwana mtumishi wako kwa ajili ya roho zako hizi, Mungu Baba, maana umetuona Mungu Baba, Mungu wa mwanzilishi, ni kitambo tumeanza kwa wazazi wetu Baba kuwahuzunisha na kuwahuzunisha, ndio maana hata Baba tunamhuzunisha Roho wako Mtakatifu. Baba wa mbinguni, nashukuru kwa kutuponya Baba, kuponya kanisa lako. Naamini kila mmoja Baba ambaye amekulilia Bwana, naamini Mungu umemponya. Mungu wa mwanzilishi, Bwana umemponya, Bwana umemuokoa. Kila aliyelia Bwana, kila aliyekulilia Mwokozi Baba umemponya hiyo roho Baba ya kuhuzunisha roho wako. Sante mwana wa Mungu, sante Mwokozi, maana umetenda Baba. Mungu wa mwanzilishi, angalia Baba kanisa lako kalifinike Baba kwa utukufu wako, na nyumba mama yetu mwanzilishi Baba, na kuomba kwa jina lako aliye mkubwa hata mdogo katika nyumba hiyo Bwana, kamfinike kwa utukufu wako Bwana, na mtumishi wako Baba na nyumba yake Mungu Baba, kamfinike, kamzidishie uzima, kamtimizie uzima mtumishi wako Mungu Baba. Asante kutenda Mwokozi, hata mgeni wetu Bwana ambaye ni mgeni wa mtumishi wako Baba, umemleta salama, na naomba Mungu wa mwanzilishi anaporudi mahali alipotoka Baba, kamrudishe kwa usalama, kamfinike Mungu, ukamrudishe kwa usalama wote Baba. Asante Baba, asante, maana umetenda na umetimiza, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Asante Mungu wa mwanzilishi.
Amen. Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. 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 Tuwe huru.